You want also the provisional squad for locals or after? What do you prefer? Now, I can read. For locals, Farouk Shikalo, John Oyemba, Brian Bwire, Philemon Otieno, Joash Onyango, Bernard Ochieng, Charles Momani from Gor Mahia, Michael Kibwage, Andrew Juma, David Ochieng, David Owino, Eric Juma. There is one Juma from Sharks, the captain from Sharks, one Juma, the central defender from Mathare. Okay. Roy Okal, Teddy Ozok, Patila Omolo, Dennis Odhiambo, Ibrahim Shambi, Duke Abuya, Vivon Isuza, Cliff Nyakeya, Kenneth Muguna, Francis Kahata, Samuel Onyango, Paul Were, Abdallah Hassan, Joey Waitera, John Avire, Sidney Lokale, Nicholas Kipkirui, Piston Mutamba, Alan Wanga, Enos Ochieng from Ulinzi. That means 32 players for the provisional squad for CHAN. Okay? Don't be confused. And the first list was for AFCON, this one for CHAN. I'm ready for questions.
For questions. So we'll take questions on AFCON, then move to questions on CHAN, if any.
Who is first?
Yes. Sorry.
Two questions. One, looking at the history of Kenya at the African Cup of Nations, which we've participated 6 times, only won one game, and
Without stake. Eh?
sorry?
You won one game, but without stake. Eh?
Yes, and you've never qualified for the knockout stages. Now, as you head for Egypt, what would be your minimum goal in Egypt? That is one. Two, again, considering Harambee Stars and how we've played in the qualifiers, from a tactician point of view, that is your view, what do you say are the strengths of Harambee Stars and the weaknesses as they head to Egypt? Thank you.
For the goal, obviously, we'll not travel in Egypt like a tourist, okay? When you are playing a competition, it's to try to achieve your best, and it will be the first target for the player will be the qualification for the knockout stage, of course. There is different way for that, to be in the first two teams in the group, and there is a new parameter, the best four placed team in third position will be qualified also. Okay, we need to take care about this new parameter. That means it's open, everything is possible, but we will take match after match, and we will see. But the target is to try to write the story for Kenyan football and to be qualified, of course. The second one was,
I agree with you from a tactician point of view.
yeah. If I give you today the weakness and the of my team, it's a gift I can do for my colleague, coach from the other team. Okay, we know we are not perfect. What it was interesting, I think, if you follow your job and you know the statistic, we had some clean sheet during the qualifiers, and it's a fact. It was interesting. We need to continue like that. When you have a clean sheet, it's the beginning of a good result. That means you will have some point, and after one victory, and you can be qualified. It's one important thing, but after, of course, we will try to develop also Offensively, better things. We will have addition of Ayub Timbe. He actually is. He practiced a race to try to be ready for AFCON. Unfortunately, since 1 year, it was impossible for me to work with him. And if we add Ayub Timbe, the new Christopher Bamba, plus Olunga, plus Eric Johanna, plus Kahata offensively, we have some argument, plus Masoud Juma, and maybe another one. We'll see, everything is possible, but we know for all position on the field, we can improve from the goalkeeper to the attacker. For the weakness, sorry. Huh?
Another question?
So coach, what
Naam, mkufunzi wa timu ya taifa ya Harambee Stars Sebastian Migne ameweza kutaja kikosi chake. Nafikiri mjadala mkubwa sana kuwa unasubiriwa pale katika safu ya mashambulizi, ikiwa watu wengi wameweza kujiuliza maswali kuhusiana na kuweza kujumuishwa kwa mshambuliaji matata kabisa wa Zesco kule Zambia, ambaye kwa kweli kikosi tajwa cha kuweza kuelekea kule Misri hakuweza kutajwa, na mzungumzia Jesse Were hakuweza kujumuishwa, lakini katika safu ya mashambulizi yupo Michael Olunga ambaye anaendelea na ufungaji mzuri zaidi, Allan Wanga ambaye anaongoza kwa magoli takriban 18 hivi sasa akiwa anachezea klabu ya Kakamega Homeboyz ameweza kujumuishwa na Sebastian Migne. Masud Juma, nafikiri jina lake kuweza kuwekwa hapo tayari mitandao ya kijamii. Kuna mambo mengi ambayo yashaanza kuzungumziwa kuhusiana yeye kama angeweza kujumuishwa ama Jesse Were angeweza kuweza kujumuishwa. Ndio baadhi ya masuala ambayo yanazungumziwa pale, kina Paul Were, kina Yvonne Suza, Dennis Odhiambo, Allan Wang, Victor Wanyama ni baadhi ya wachezaji ambao tayari washaweza kutajwa katika kile kikosi cha kwanza cha kuweza kuelekea AFCON. Na pia vile vile Sebastian Migne ameweza kutaja kikosi cha wachezaji wa hapa nyumbani katika maandalizi yale ya CHAN, ambapo mjadala pia vile uliweza kujumuishwa kama kina Nicholas Kipkirui, kina Kenneth Muguna na wengineo. Umeweza mzizi wa fitna umeweza kukatwa na Sebastian Migne na akaweza kuwajumuisha paka kina Abdalla kutoka klabu ya Bandari wameweza kupewa nafasi ya kikosi, lakini maamuzi yake huenda yasiafikiana na maamuzi ya mashabiki. Bila shaka naamini kwamba Mukami Wambora siku ya Jumatatu ama leo usiku atakupa uchambuzi wa kina kuhusiana na vikosi vinavyoweza kutajwa na maoni ya wadau wengi wa soka, endapo Sebastian Migne amegonga ndipo ama hajagonga ndipo. Kwa utamu kuhusiana na masuala ya spoti, usikae mbali, kaa tu hapa viwanjani, tutakuwa tunakujuza baada ya muda usiokuwa mrefu.